Hello guys, how are you? How are you? It have been a minute. Imekuwa kwa muda sana. While I was away, so many things happened. Na we thank God kwa sababu bado tunaona kuna improvement ya hizi magaidi. God anaenda bado akitenda na ataendelea kutenda kwa sababu wenye wanadili na wao pia ni wanaitwaje, ni wanadamu. Tutaendelea kuwaombea na tutaendelea bado kuomba Mungu aendelee kuwa pamoja nao and kila kitu kitakuwa sawa. Leo yani sijaona program nyingi sana guys. I was very sick and I thank God. I thank God, I thank God. I came, by the way, I came back today from the hospital. I was admitted. Lakini leo najihisi niko mzima kabisa, mzima wa moyo. Hata ingawa mtu akuwagi mzima 100%, we thank God for that. Lazima tujipe moyo, lazima tujipe nguvu, right? And that is the nature. Na unajua ukiwa mwanamke ama ukiwa mwanaume pia lazima ujipe nguvu, kwa sababu usipojipa nguvu then utakuwa tu mtu tu wa kuyumbayumba, mtu ambaye hajui anaelekea wapi. But we thank God for everything. So leo nimemuona unseen man with our tireless general who is God. Yani that man, he was unseen in the forest pale hivyo akitishia watu maisha like he owned, yani alikuwa ameown the whole world. Yani alikuwa ameown the whole world, but God na yeye si kama mwanadamu. Mungu na yeye huwa anakuja wakati wake na wakati ambao unastahili. Leo ndio huyo amekaa mbele yenu nyinyi wote, amekaa mbele yetu. Alikuwa anasema yani hata murder kila mtu. Yani alikuwa anasema yeye anaweza akamurder everybody, but God is good. Bado sijaona hiyo episode ingine ambaye ataenda kutolewa hiyo kofia, and I can't wait. I can't wait. I can't wait. Actually, I'm so much looking forward. Na wenye walikuwa wamesema angeuliwa, so at least tumepata chance at least ya kumuona. Na mimi niliwaambia kwa ile video ingine, niliwaambia pale nyuma, niliwaambia unajua kila mtu anakuwa na professionalism yake, na wakati mwingine uwe tuwapeage muda kwa sababu mtu kama DCI Fred, and I'm calling him tireless general. He been in this industry for some years na anaelewa kazi yake, si ndio? Na mimi najua hata leo hivi watu bado wanasema auliwe. Yes, hata yani hiyo kitu itakuja. Unajua ile nini maombi yenyu lazima itatimia, na ile maombi yenyu ambayo mnaomba kila siku lazima itatimia, kwa sababu Mungu anajua sababu ya yeye bado hajauliwa, right? Na of course wacha kwanza atutolee watu wetu, wacha kwanza aweze kwanza kutuonyesha ujinga wake na ajue kwamba Mungu ambaye tunayeomba ni Mungu mkuu, kwa sababu sasa si unaona amekuja mahali alimtegea Senior David nini mtego afe, na hapo hapo ndiye amekuja tena anataka kulala hapo hapo. Hebu angalieni God. Ndio saa zingine wewe unasema the place you suffer the most, the place you suffer the most, that is the place you are going to shine most. I don't know if you understand. And of course, if you didn't understand, you will understand as the time goes. And tunashukuru Mungu kwa yote. Anyway, wacha tugoje tuone hiyo unseen man. By the way, ana sura mbaya. Yani akivaa tu ile mask tu hivi unaona ile mapua na ile mdomo yake na ile macho tu, unaona tu ni scary. Unaona tu ni scary man. And yani hizi maski zao I think zinakuwaga na uchawi, zinakuwaga zimerogwa rogwa. So but because God that we serve, wakitolewa hiyo mask, hiyo mashetani yake yote inatoka. Hiyo mashetani yake yote inatoka na anaweza kukiri Yesu ni Bwana. By the way, anaweza okoka.
Kama Oscar mwenyewe ndiye aliasisa hii mambo yote kutoka kwa Oscar mpaka ikafika kwa Bravo. Oscar ndiye aliasisha, na leo hivi anasema Yesu ni Bwana. Ameanza kurudisha mali zenye alikula, ameanza kurudisha everything. So tumepeni chance. So mimi sisemi asiuliwe, so don't get me wrong, but if it happens, so let it be. So kwa sababu unajua dunia hii hakuna mtu aliitwa akiwa mzuri sana, na hakuna mtu anakuwaga perfect. Always, always, nobody who is perfect. So wachani tuseme Mungu ni mwema, na tutaendelea kuona hizo episode. Najua zinakuja siki, yani zikiteremka tu, zikiteremka tu, tutaona mpaka the last episode where it shall go. Anyway, we thank God for our tireless general, DCI Fred, and our King David. You guys are doing fantastic job, because if it is not the wisdom God has placed into your life and the way you handle things, so this thing would have been very difficult, and it could not be easy to handle. But now Mungu na yeye ni nani? Anapeaga watu wisdom. Unaona hata madaktari anawapea wisdom yao. They know how to handle any sickness, any diagnosis. Anawapea watu kama mapolisi, hao wanaweza wakaenda wapatane na wale macriminal. And nurses, God anawapea wisdom how to know, to see the symptom in people, all those things. So tuwapee our tireless general, the time to do his work, because I know saizi ashaona mbali, ashajua what will happen next and what will happen next, and that is why anapewa muda. Naye Bravo anasema like, okay, mimi ninawasoma tu ndio nikikuja kuattack, but I believe in God. For me, I believe in God 100%, and there is things God can do to shame the devil, and there is also things God cannot do because he didn't want it to happen. So wacheni tuache kila kitu, na mimi najua kila kitu itakuwa sawa. Najua nilikuwa nimewamisi sana. I think is it 3 days or 4 days? No, 3 days. No, 4 days sijatoa video, but I thank God I am back, na nitajisukuma kwa uwezo wa Mungu. God bless you na mkuwe na siku njema. Bye bye.